Kwa hiyo nimekwambia 2025 chaguzi nyingi zitarudiwa. Jambo la pili, mwaka wa maafa ya upepo. Maafa ya upepo katika ngazi ambayo dunia itashangaa. Maafa ya upepo. Mmeshaona maafa ya maji, hamjaona maafa ya upepo. Jambo la tatu, mwaka wa aibu kuanzia ngazi ya familia hata nchi, ya familia, nchi hata kimataifa. Aibu iliyo wazi sana haswa katika chaguzi na mahusiano ya kindoa. Aibu inukayo imsababishayo mtu ugomvi, kuoza na mauti. Jambo la nne, mwaka wa vita haswa Umoja wa Mataifa. Utaona ngumi zikipigwa live ndani ya bunge la kimataifa. Kwa nini? Kwenye mabano ni mwaka wa ghasia ya kimataifa 2025. Jambo la tano, mwaka wa bahari ya mateso, Jesus Christ. Hapa ndio elewa. 2025 ni mwaka wa bahari ya mateso. Utamuona Yesu ndani ya bahari. Utamuona Yesu ndani ya bahari. Kwa wale wenye imani watatembea kwenye viwango vya Petro. Omba na kemea shaka, ndio itakawashusha wengi. Sikia kwambie, tsunami is evident kwa wasio na imani katika Kristo. Shaka litakuwa wimbi shaka. Yani shaka litakuwa ni wimbi ndani ya mwaka. Sababu kumbuka nikwambia huu ni mwaka wa mawimbi. Kwa hiyo shaka ni wimbi. Kwa hiyo cha msingi cha kuomba Mungu akupe nanga ya roho. Sasa kwambie mwezi wa 5 ni mwezi ambao tunapokea mwaka 2025. Njoo upokee kale kananga. Katabu kadogo nitakuwa nikigawa nanga ya roho. Hiyo nanga ya roho itakusaidia wewe ndio ile kwa nguvu zake ndiyo nanga. Kwa hiyo nitakuwa nagawa hiyo nanga ya roho.